Watu kama kina Salim Kikeke na yule mwanadada alikokuwa yuko BBC, sasa hivi ni kiongozi wa serikali, anaitwa Zuhura Yunus.
Zuri Yunus, msemaji wa serikali.
Wale mbona wanasema vizuri kwa lugha zote mbili. Wanasema, nimezungumza mambo ya uongozi na unasihi, leadership and mentorship.
Mm.
Sasa mimi kuna watu ambao walinisaidia, mimi naitwa wanasihi, walinisaidia kunionesha mambo ambayo nilikuwa bado sijayaona.
Mhm.
Wengine walinifuata kule nyumbani Singida, na katika namna ambayo siwezi nikaielezea. Wale watu walikuwa wanatoka Uganda ujue, walikuja kwenye kijiji chetu kidogo, wakanaambia kwa lugha ya Kimombo, bwana mdogo, tunataka tukupe kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Wale watu waliniambia, mpaka leo sitasahau, kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu na wewe ni chumvi ya dunia, ambayo maneno ndugu zangu hawakuwahi kuniambia maneno yale, dada zangu nimekaa nao hawakuwahi kuniambia kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, chumvi ya matumaini.
Maneno ya matumaini.
Mimi nimeshangaa, niko porini kule ndani, wananieleza nini hawa? Na washangaa wale wazungu, hata Kiingereza chao kinanipiga chenga. Wakanifanyia ule usaili ule, nasema interview.
Mm.
Waliponifanyia ile ya kuandika, halafu wakaniambia ukipasi tutakuita tena Arusha uje ufanye ile ya kuzungumza.
Mm.
Maana kwamba nilifanya written nikafanya oral.
Oh.
Sasa Mwenyezi Mungu anafanya kazi katika namna ambayo siwezi kuijua. Tanzania nzima walikuwa wanatafuta wanafunzi kama 50. Mimi nimepangiwa niende Tosamaganga kusoma. Lakini waliponipa ile nafasi, ninapigiwa simu, niko kijiweni na jamaa zangu. Jiweni pale simu inakuja na anaongea Kimombo. Sasa mimi Kimombo changu cha kuunganisha, wale majamaa zangu wakasema anadanganya huyo, haongei huyo. Wakaja rundo hivi, wanasikiliza kweli naongea Kimombo. Na maelezo yalikuwa ananiambia uje Arusha tarehe fulani, njoo tu na nguo chache, utakuja kufanya usaili wa mara ya pili, ukifaulu utasoma katika shule yetu.
Mm.
Sasa Mwenyezi Mungu jalia, ndio hivyo unasema baraka za Kazole.
Baraka za Kazole. Ukapata nafasi ile.
Neema nikaangukiwa na kijani kibichi, nikapata hiyo neema, bahati ya kuliokota dodo chini ya mwiba, nikenda nikapata hiyo neema.
Mm. Mm.
Sasa wale ndio walinifundisha mambo ya uongozi, walinifundisha kwa lugha ya Kimombo.
Mm.
Sasa nataka ile hali ambayo wale mimi ninaona walimu, lakini zaidi ya walimu mimi naona kama wamishonari ujue. Walinitoa vibanzi na boriti nipate kuona sawa sawa. Unaona nimetoka pori mimi.
Ukaona mbali.
Nione mbali, wananifundisha mambo ambayo nikasema nilikuwa wapi kuyaelewa mambo haya. Nikafanya jitihada sasa, jitihada ya mchwa kujenga nyumba kwa mate, kuandika. Sasa sikutaka niwe mchoyo. Mambo walionifundisha hapa nimeweka hapa kwamba kitu gani nifanye.
Yako humu.
Kwa hiyo nilipokuwa naenda chuo kikuu na tafasiri yale niliyoyapata kidato cha 5 na 6, ndio nilipoanza safari ya kuandika sasa.
Mm. Mhm.
Sasa hichi ni hivi. Alafu hiki kingine hichi kinaitwa Mchango wa Tanzania barani Afrika. Hii nimezungumzia Tanzania kwa sababu nilikuambia pia vijana wana taabu kubwa sana, hawajui nchi yao imetoka wapi.
Mm.
Hawajui viongozi wao walifanya nini. Unajua watu kama kina Mwalimu Nyerere, kina Kwame Nkrumah, kina Nelson Mandela, Amilcar Cabral, Frantz Omar Fanon, wale walikuwa ujue ni kama Musa. Kile kizazi cha kwanza walikuwa wale watutoe katika nchi ya utumwa, watuingize katika nchi ya ahadi. Na watu kama wale huwa ni hawakufikishi mbali sana. Wanakuacha tu sehemu fulani, unajua wanakuacha jangwani, kizazi kingine kije cha kina Yoshua halafu kikuingize.
Sawa. Tukikusikiliza hapa unaweza ukazungumza mpaka saa 3 Joram. Kwa haraka tu, namna gani wanapata vitabu vyako?
Bado ana ladha nzuri.
Ndio.
Kwa kifupi sana,
Na bei pia.
Ndio.
namna gani wanavipata hivyo vitabu vyako?
Aha, kwa mfano hiki kitabu kinapatikana hapa Dar es Salaam Bamaga, kwenye duka la Joel na Nauka Bamaga, na pia maeneo ya Mlimani City, mkabala na maeneo ya Mlimani City watavipata vitabu hivi, na wanaweza pia wakanipigia kwa namba zifuatazo 07 57 46 48 74, 07 57 46 48 74.
Hapo. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, iko jitihada ya kufanya kukuza ulumbi.
Mhm.
Usiwanyime watoto wako haki ya kuijua lugha yao akrama, lugha yao adhimu, kwa sababu ya Kimombo. Waelewe Kimombo vizuri, lakini wape msingi wa lugha, ili unajua mtu akishajifunza kusema kwa lugha ya henezi, akajifunza kusema kwa ufasaha, huyo hakuna kitu cha kumshinda.
Atakuwa na hamasa isiyokuwa ya kawaida.
Sawa.
Ndio.
Joram, nakushukuru sana kwa kuja katika Jambo Weekend kwa siku ya leo.
Nakushukuru sana. Nashukuru sana.
Umeongeza kitu kwetu, lakini umeongeza kitu kwa watazamaji wetu.
Asante sana.
Na